Somo hili ninalokufundisha si somo rahisi sana, hususan kwangu, kwa sababu ni somo ambalo ingekuwa ni maamuzi yangu nisingelifundisha. Masomo mengi sana ambayo Mungu ananipa kuyafundisha ni masomo ambayo nimeyapitia kwenye maisha au yamegusa maisha yangu kwa namna moja au kwa namna nyingine. Na katika harakati za kutafuta njia ya kutoka, baada ya muda sana kupita, Mungu ndo anasema fundisha jambo fulani. Nilikwambia ufanye nini, wafundishe na watu wengine. Na ndio maana Mungu akanipa somo lenye kichwa kinachosema maombi ya kuvunja minyororo ya kiroho. Sasa ukisoma kile kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ile ya 3 mstari ule wa 7, maandiko yanasema amenizinga pande zote hata siwezi kutoka, ameufanya mnyororo wangu mzito. Amenizinga pande zote hata siwezi kutoka, ameufanya mnyororo wangu mzito. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maandiko haya, Mungu anataka tujue ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna minyororo ambayo kazi yake ni kumfunga mtu, na kumfunga mtu maana yake kumzuia mtu asipige hatua, kumzuia mtu asisonge mbele, kumwekea mtu mipaka ili asivuke ng'ambo, lakini abaki mahali alipo. Sasa mtu ambaye amefungwa na minyororo ya kiroho anazo ndoto, lakini hatua zake zimeshikiliwa katika ulimwengu wa roho ili kumzuia asifikie ndoto zake. Mtu aliyefungwa na minyororo ya kiroho anayo maono, lakini hatua za miguu yake zimeshikiliwa katika ulimwengu wa roho ili asiyatimize na kuyafikia maono aliyonayo. Kwa lugha nyingine, minyororo ya kiroho inaweka mpaka ili kumzuia mtu asipige hatua na kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Minyororo ya kiroho inaweka mpaka kumzuia mtu asipige hatua na kuvuka kwenda ng'ambo nyingine. Minyororo ya kiroho inamfanya mtu azungukwe na matatizo au changamoto na kumfanya aone maisha yanamwelemea. Maombolezo anatuambia, umeufanya mnyororo wangu mzito, umenizunguka pande zote. Maana yake changamoto ninayopitia, shida ninayopitia, matatizo ninayoyapata yamekuwa mazito mno kwangu kuyabeba kwa namna ambavyo yamenielemea. Sasa kwa tafsiri nyepesi nipite haraka haraka hapa. Minyororo ya kiroho ni muunganiko na mtiririko wa mashambulizi ya kiroho yanayompata mtu na yenye lengo la kumwangamiza. Inaweza ikawa ni muunganiko wa matatizo yanayompata mtu binafsi au familia au mipango yako au kazi zako au biashara zako, popote pale. Lakini kunakuwa kuna matatizo yanatokea, kuna changamoto zinatokea, lakini zinatokea kwa kuungana au kwa kufuatana. Likitokea tatizo moja linafuata tatizo jingine, likitokea tatizo moja linafuata tatizo jingine. Tafsiri ya pili ni nguvu ya kiroho inayoweka mpaka kwenye maisha ili usivuke kwenda hatua nyingine. Na maana ya tatu ni nguvu ya kiroho inayokufanya uendelee kukaa kwenye mateso hata kama ndani yako unatamani kutoka. Na zipo dalili. Dalili ya kwanza, kushindwa kusonga mbele na kupiga hatua katika maisha, katika hali yako ya kiroho, katika hali yako ya kiuchumi au katika hali yako ya kimahusiano. Na dalili ya pili ni kushindwa wakati ambapo unakaribia kufanikiwa. Ule muda ambao unakaribia kufanikisha jambo, kuna kitu kinainuka na kinaharibu kila kitu. Kishaona kitu cha namna hiyo, ujue katika ulimwengu wa roho kuna mnyororo au kuna nguvu ya kiroho ambayo imekuchorea mpaka ili usivuke kwenda hatua nyingine ambayo unataka uiendee. Tatu ni kushindwa kutimiza malengo yako kwenye maisha. Unayo akili nzuri, unayo mipango mizuri, lakini kuifikia inakuwa ni changamoto. Mtu akija kuzungumza na wewe, unaweza ukampa mawazo mazuri sana ya kumtoa na kumfanya atoke katika maisha, lakini unabaki katika ngazi ile ile ulionayo. Mawazo yako yanawasaidia watu wengine, lakini kwako hayakusaidii kuvuka kutoka kwenye hatua ulionayo. Si kwamba mawazo yako sio mawazo, si kwamba mawazo yako sio mazuri, kwa sababu yangekuwa si mazuri yasingewasaidia watu wengine. Mawazo yako ni mazuri sana, lakini kuna nguvu ya kiroho iliyochora mpaka ili usivuke na kuingia katika hatua nyingine kwa kutumia mawazo ulionayo. Dalili ya nne ni kupatwa na matatizo yanayojirudia katika familia yako. Ukichunguza historia, Kuna tatizo liliwahi kumpata ndugu fulani, liliwahi kumpata babu, liliwahi kumpata bibi, liliwahi kumpata mjomba, liliwahi kumpata na shangazi. Unaona linakuja linakufuatilia na katika familia yako linawapata na watoto wako, au linakupata na wewe mwenyewe. Unapoona kitu cha namna hiyo, ujue katika ulimwengu wa roho kuna mnyororo ambao umeweka mpaka katika hilo tatizo, kwamba katika maisha yenu, katika familia yenu, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuvuka katika hilo tatizo. Wote mnatakiwa muwe nyuma ya mpaka ambao mnyororo wa kiroho umechora. Na dalili ya tano ni kurudi nyuma kimaisha, kurudi nyuma kiroho, kurudi nyuma kiuchumi, kurudi nyuma kimahusiano. Sasa nikakupa na sababu zinazosababisha minyororo ya kiroho iwepo, na nikakwambia sababu mojawapo ni mahali ambapo unaelekea. Mahali ambapo unaelekea. Maisha ni safari, na kwenye safari hiyo kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka au kuna mahali ambapo Mungu anataka ufike. Sasa katika mawazo ya Mungu, kesho yako ina utukufu mkubwa kuliko jana yako. Katika mawazo ya Mungu, kesho yako ina utukufu mkubwa kuliko leo yako. Kesho yako ina ushindi mkubwa kuliko leo yako. Kesho yako ina mafanikio makubwa sana kuliko leo yako. Na ndiyo maana maandiko yanatuambia utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Unaipata hii kwenye kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari ni ule wa 9. Utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kesho yako ni kubwa kuliko leo yako. Kesho yako ni kubwa kuliko jana yako. Maisha yako yajayo ni mazuri kuliko maisha ulio nayo sasa. Maisha yako yajayo ni mazuri kuliko maisha uliyoyapitia jana. Na ndio maana Mungu akasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho, siku zenu za mwisho. Na unaipata hii kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Sasa siku zenu za mwisho maana yake nini? Siku zenu za mwisho maana yake siku zenu za usoni, au siku zenu zijazo, au siku zenu za mbeleni. Maisha yaliyoko mbele yako Mungu ameandaa na ameyaweka kwamba ni maisha mazuri mno. Mungu alipomuumba mtu hakumuumba mtu ili amlete duniani aanze kuteseka. Mungu alimuumba mtu akamleta duniani akiwa tayari ameshamwandalia maisha yake yote yamekamilika. Kwa lugha nyingine, unapokuja duniani Mungu ameshayamaliza maisha yako. Unapokuja duniani Mungu anajua kazi yako ni nini. Mungu anajua unatakiwa ukae wapi. Mungu anajua unatakiwa ufanye nini. Mungu anajua unatakiwa uende wapi. Na kila kitu ameshakiandaa, kila kitu ameshakiandika, amekichora katika vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo anaposema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, maana yake ninajua mipango nilionayo kwa ajili ya maisha yenu. Ninajua mipango nilionayo kwa ajili yako binafsi. Ninaijua mipango nilionayo kwa ajili ya familia yako, na mipango niliyonayo ni mizuri sana, ni ya kukupa amani na kukupa tumaini siku zako za usoni. Hayo ndiyo mawazo ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Sasa kwa sababu kesho yako, kwa sababu ubaadaye wako ni mzuri sana na umebeba utukufu wa Mungu mkubwa, hiyo ndiyo sababu inayomfanya shetani akufunge. Kwa sababu ili aweze kukuzuia usifike kwenye kesho yako, ili aweze kukuzuia usifike kwenye ubaadaye wako, kitu anachokifanya ni kukuzuia, na njia anayotumia kukuzuia ni kukufunga, na anachotumia kukufunga ni minyororo ya kiroho. Sababu ya pili niliyokuambia, nilikwambia ni hazina. Sababu inayopelekea mtu ufungwe na minyororo ya kiroho ni kwa sababu ya hazina, na nikakwambia hazina maana yake ni kitu cha thamani kilichopo ndani yako kinachohitajika duniani kwa utukufu wa Mungu. Hazina maana yake ni kitu cha thamani kilichopo ndani yako kinachohitajika duniani kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yule mwanamke ambaye alifungwa na shetani kwa miaka 18, alifungwa kwa sababu ndani yake alikuwa amebeba hazina, na hazina ambayo yule mama alibeba Alibeba hazina ya baraka za Ibrahim kwa sababu alikuwa ni uzao wa Ibrahim. Na unapofanyika kuwa uzao wa Ibrahim, ndani yako unakuwa ni mrithi wa baraka ambazo Ibrahim alipewa. Sasa shetani anazihitaji hizo baraka. Shetani anahitaji kipawa ulicho nacho. Shetani anahitaji karama ulio nayo. Shetani anahitaji ile zawadi ambayo Mungu amekupa ulipokuwa unazaliwa. Sasa ili aipate hiyo zawadi, ili apate hicho kipawa, ili apate hiyo karama, ili apate hizo baraka ambazo zimewekwa ndani yako, njia pekee ya kuzipata ni lazima akufunge kwanza. Anafanya hivyo kwa sababu kwa mujibu wa sheria iliyopo katika ulimwengu wa roho, huwezi ukachukua kitu kilichopo ndani ya mtu isipokuwa umemfunga kwanza. Ukishamfunga ndipo utaweza kuchukua kilichopo ndani yake. Na shetani anajua sheria na anajua Mungu ni Mungu ambaye anaenda kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo anapofanya kazi zake anakuwa mwangalifu sana na sheria ya kiroho inasema nini. Na sheria ya kiroho inasema funge mtu kwanza kabla hujachukua hazina yake. Na sheria ya kiroho pia inasema mtoto wa Mungu akitaka kuchukua hazina yake iliyoibiwa na shetani, ni lazima kwanza amfunge shetani, ndipo achukue hazina yake iliyoibiwa na airudishe katika umiliki wake. Tunaenda pamoja? Sasa wana wa Israeli walikuwa katika mnyororo wa kiroho. Utumwa wa wana wa Israeli ulikuwa ni utumwa ambao msingi wake ulikuwa ni minyororo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikaa kwa muda wa miaka 430. Sasa hii ni kufuatana na maandiko. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 40, Kutoka 12:40, maandiko anasema basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ilikuwa ni miaka 430. Sasa unisikiliza mtumishi wa Bwana. Wana wa Israeli waliingia kwenye mnyororo wa utumwa kwa sababu ndani yao kulikuwa kuna hazina, na hazina waliokuwa wamebeba ilikuwa ni baraka ya uzazi. Wana wa Israeli walibeba baraka ya uzazi, na kwa sababu hiyo walikuwa wanazaliana sana, walikuwa wanaongezeka sana. Sasa Farao alipotizama ongezeko la wana wa Israeli akaogopa sana, akasema hawa watu wanazaliana sana kuliko sisi, isije ikaja kutokea shida hapa, hawa jamaa wakaja kuungana na adui tukashindwa. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya, tuwape utumwa, tuwatumikishe. Kwa hiyo mateso ya wana wa Israeli yalikuja kwa sababu ndani yao walikuwa na baraka ya uzazi, na baraka hiyo iliwatesa, baraka hiyo iliwafunga minyororo kwa jinsi ya mwili, lakini pia katika jinsi ya rohoni, kwa sababu mtumwa kama mtumwa minyororo anayo ili kumnyima uhuru wake asiwe nao kabisa. Sasa pamoja na kwamba wana wa Israeli walikuwa na minyororo katika jinsi ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ilikuwepo minyororo ya kiroho ambayo ilikuwa inafanya kazi katika maisha yao, na minyororo ya kiroho ambayo wana wa Israeli walifungwa nayo ilienda kukaa kwenye akili zao, na ndiyo maana Musa alipokuja kuwatoa Misri, waliweza kutoka Misri, lakini Misri haikutoka kwenye akili zao. Pamoja na Mungu kujitambulisha kwao kwa ishara na miujiza, lakini bado waliikumbuka miungu ya Misri. Pamoja na Mungu kuwalisha kwa mkate kutoka mbinguni, lakini bado walikumbuka masufuria ya Misri, ambayo inamaanisha ya kwamba kulikuwa na mnyororo katika ulimwengu wa roho ambao bado ulikuwa haujavunjika, na huo mnyororo ulishika akili zao. Sasa nataka nikupe pointi ya muhimu hapa, na ni vizuri uikumbuke, itakusaidia katika maombi. Mnyororo wa kiroho una tabia ya kumfanya mtu azoee matatizo na kuyapenda. Mnyororo wa kiroho una tabia ya kumfanya mtu azoee matatizo na kuyapenda. Kwa lugha nyingine, unakuwa ni mfungwa ambaye unaipenda minyororo yako. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa msamaha kwa wafungwa. Wapo wafungwa waliofurahi wakarudi nyumbani. Kuna wengine wakasema mimi nyumbani siendi, nataka nibaki jela. Hata akiachiwa anakuja uraiani, anafanya kosa jingine ili arudi jela. Si kwamba jela ni kuzuri, kuna mateso yake, kuna tabu yake, kuna shida yake. Ni mfungwa ndiyo, lakini anaipenda minyororo yake. Unateseka, lakini wanaokutesa unawapenda na hauko tayari kutengana nao. Unateseka, lakini unakipenda kinachokutesa na haupo tayari kukiacha.
Hata kama unataka kujinasua, kuna nguvu ambayo inakuvuta na kukurudisha nyuma ili uendelee kuteseka. Unaumwa, daktari amekupima, anakwambia acha kutumia chumvi nyingi, ni hatari kwa afya yako, lakini chumvi unaipenda, kwa hiyo huachi kwa sababu unaipenda. Inakuumiza, lakini hauko tayari kuiacha kwa sababu unaipenda. Umeoa, lakini bado unawakumbuka wapenzi wako wa zamani. Walikutesa, walikuumiza, walikufanyia kila ubaya, lakini hauko tayari kuachana nao. Unawatafuta mpaka unawapata. Na kitu hii ilitokea hata kwa Hosea, kwa mke wake. Kile kitu kilichokuwa kinatokea kilikuwa kina msingi wake katika ulimwengu wa roho, na ndio maana Hosea akasema, nitakuzungushia ukuta wa miba. Ule ukuta wa miba maana yake ulikuwa ni ulinzi wa kumzuia yule mwanamke asiende kutafuta wapenzi wake wa zamani. Maana yake katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna mnyororo ambao ulikuwa unamvuta yule dada kwenda kufuatilia wapenzi wake wa zamani, hata kama Mungu amempa mume mzuri, hata kama Mungu amempa mke mzuri, lakini kuna nguvu ya kiroho ambayo inamfunga na kumrudisha aanze kufuatilia mapito yao. Katika ulimwengu wa roho, unapoona kitu cha namna hiyo, ujue kuna nguvu ya kiroho iliyomshika huyo mtu na inamvuta na kumrudisha katika mazingira ambayo hatakiwi kuwepo. Wana wa Israeli walikuwa ni wafungwa walioipenda minyororo yao. Haijalishi waliteseka kiasi gani, bado wakamwona Mungu aliyewatoa Misri hafai, lakini miungu ya Misri wakaiona ndio inafaa, na pia wakaipa cheo, wakaiabudu, wakasema hii ndiyo miungu iliyotutoa Misri. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Na kwa sababu walifika hatua hiyo, kwa sababu waliipenda minyororo yao, kwa sababu walipenda vifungo vyao, hawakuingia Kanaani. Kizazi kile chote kikafa jangwani chote, isipokuwa Joshua na Caleb. Mungu akaenda kufuata uzao wao, watoto wao ndio wakaja kuingia Kanaani. Pointi ya pili ni hii: minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu, minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inamfanya mtu aone matatizo yake ni hali ya kawaida. Minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inamfanya mtu aone matatizo yake ni hali ya kawaida. Wana wa Israeli walikaa utumwani kwa muda mrefu sana. Katika kile kipindi walichokaa kilikuwa ni kipindi kirefu sana, kwa jinsi ambavyo wakayaona matatizo kama ni sehemu ya maisha yao. Kuna familia ambazo matatizo yamedumu kwa miaka mingi, yamedumu kwa vizazi na vizazi. Ikafika kipindi familia inalipokea lile tatizo na kusema huu ni ugonjwa wa kwetu. Au katika maisha ya mtu binafsi ameona tatizo limemsumbua kwa muda mrefu na halijaondoka, anafika hatua analizoea, anauzoea mnyororo wake, alafu anasema huu ni ugonjwa wa kwangu. Kama Mungu aishivyo, hakuna tatizo la familia na hakuna ugonjwa wa mtu. Matatizo ya familia hayapo, lakini ni matatizo ya shetani. Shetani anayatupia tu kwenye familia, lakini familia inatakiwa yakatae. Hakuna ugonjwa wa mtu, magonjwa yote ni ya shetani. Kwa hiyo tatizo likiwa kwa mtu si la kwake, linatakiwa liondoke kwake, lirudi kwa mwenye nalo ambaye ni shetani. Kwa hiyo kusema tatizo hili ni la kwetu, ugonjwa huu ni wa kwangu, huo ni mnyororo ambao umeleta mazoea katika familia, imeleta mazoea kwa maisha ya mtu na kuona ni jambo la kawaida. Pointi ya tatu, minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inamfanya mtu akose usikivu. Minyororo ya kiroho inapokaa muda mrefu inamfanya mtu akose usikivu. Sasa usikivu ninaozungumzia hapa ni usikivu katika jinsi ya mwili, lakini pia usikivu katika jinsi ya rohoni. Mtu ambaye mnyororo wa kiroho umemzunguka na kumwelemea, kuna hatua inafika usikivu wake unapotea. Maana yake unaweza ukamshauri, lakini asifanyie kazi ushauri wako, hata kama ushauri wako unaenda kumvusha hatua nyingine. Unaweza ukasema naye anakusikiliza, lakini kwa kweli hakuelewi, kwa sababu tatizo aliyo nalo kwake ni kubwa kuliko kitu kingine kiwacho chochote. Lakini pia usikivu wa kumsikia Mungu anaposema juu ya lile tatizo unapotea. Tunaenda pamoja? Na hii inatokea kwa sababu ya ule uchungu wa moyo Ambao umesababishwa na tatizo au uchungu wa moyo ambao umesababishwa na uzito wa mnyororo wa kiroho ambao umekaa na kudumu kwa muda mrefu sana. Hali hii inasababishwa na uchungu wa moyo ambao umesababishwa na mahangaiko, umesababishwa na mateso yaliyokaa kutokana na uzito wa mnyororo wa kiroho. Na utaona hii kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 6, Kutoka 6 mstari wa 9, maandiko yanasema, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa. Sasa anaeleza sababu, kwa ajili ya uchungu wa moyo, kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Nikupe mikakati ya kuomba, alafu tuingie kwenye maombi hapa. Jambo la kwanza, omba Mungu akumbuke agano la Ibrahim kwenye maisha yako. Omba Mungu akumbuke agano la Ibrahim kwenye maisha yako. Omba Mungu akumbuke agano la Ibrahim kwenye maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, Kutoka sura ya 6 mstari wa pili mpaka wa 6. Hii utasoma nikifika nyumbani, lakini nataka nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mkakati wa kwanza, omba Mungu akumbuke agano la Ibrahim kwenye maisha yako. Yesu alipomwona yule mama aliyefungwa miaka 18, kitu cha kwanza akakumbuka agano la Ibrahim linasema nini. Alipokuja kumponya, alimponya kwa sababu ya kutizama agano la Ibrahim. Tunaenda pamoja? Akasema binti huyu ni uzao wa Ibrahim, ni uzao wa Ibrahim, si vema afunguliwe? Sasa agano ni makubaliano, agano ni mapatano kati ya mwanadamu na Mungu. Mungu ni mwaminifu sana kutimiza, kutekeleza mapatano yake. Na Ibrahim alitembea na Mungu vizuri, na ndio maana tunamfahamu kama rafiki wa Mungu. Maana yake walikuwa na makubaliano, walikuwa na mapatano ambayo hayakuvunjika. Kwa hiyo unapoomba Mungu akumbuke agano la Ibrahim katika maisha yako, uwe na uhakika Mungu anaingia kazini na kuja kutekeleza kile ambacho unakiomba. Mkakati wa pili, omba Mungu akumbuke agano la damu ya Yesu. Omba Mungu akumbuke agano la damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako. Omba Mungu akumbuke agano la damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yako. Damu ya Yesu ni damu ya agano. Damu ya Yesu ni damu ya agano. Hii ni kufuatana na kitabu kile cha Luka sura ya 22 mstari wa 20. Damu ya Yesu ni damu ya agano. Na damu ya Yesu itakusaidia kushinda upinzani uliopo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana maandiko yanasema wazi kabisa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, au wakamshinda kwa damu ya Yesu. Unaipata hii kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Mkakati wa tatu, omba Mungu aponye moyo wako. Omba Mungu aponye moyo wako kutokana na uchungu uliosababishwa na minyororo ya kiroho. Omba Mungu aponye moyo wako kutokana na uchungu uliosababishwa na minyororo ya kiroho, ili upate kusikia maelekezo kutoka kwake, ili upate kusikia maelekezo kutoka kwake. Omba Mungu aponye moyo wako na uchungu uliosababishwa na minyororo ya kiroho, ili upate kusikia maelekezo kutoka kwake. Wana wa Israeli walikaa kwenye mateso kwa miaka mingi, walikaa kwenye mateso miaka 400. Hiyo ni miaka mingi sana. Na kwa sababu hiyo, ule uchungu wa matatizo waliokuwa wakiyapata ulienda moja kwa moja kwenye mioyo yao, ukaondoa usikivu waliokuwa nao. Kwa hiyo haijalishi Musa atapiga kelele kiasi gani, wana wa Israeli hawataki kusikia. Masikio yao yako mbali naye kwa sababu ya uchungu. Ya nne, mkakati wa nne, alafu tuingie kwenye maombi. Tumia damu ya Yesu kufuta mipaka iliyowekwa kwenye maisha yako. Tumia damu ya Yesu kufuta mipaka iliyowekwa kwenye maisha yako. Ninaomba usimame kwa miguu yako.
Katika jina la Yesu. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba toba, unisamehe, unirehemu kwa jambo lolote unalotizama ndani yangu ambayo haliko sawasawa na mapenzi yako na neno lako. Ninaomba toba, unisamehe, unirehemu. Ninawasamehe watu wote walionikosea katika maisha yangu, ninawasamehe, ninawasamehe, ninawaachilia katika moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nilipokuwa nimekufa kwa sababu ya makosa yangu, Yesu alinifanya hai pamoja naye. Amenisamehe, amenisamehe makosa yote, ameifuta hati ya mashtaka, ameifuta hati ya mashtaka, ameiondoa isiwepo tena, ameigongomea msalabani, ameigongomea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri katika Yesu, kwa damu yake ninao ukombozi wangu, ninao ukombozi wangu na msamaha wa dhambi, na msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake, sawasawa na wingi wa neema yake. Nimepewa amri, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani, na hakuna kitu kitakachonidhuru, na hakuna kitu kitakachonidhuru. Mungu wa amani, Mungu wa amani anamseta shetani, anamseta shetani sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu, chini ya miguu yangu. Nami ninamshinda shetani kwa damu ya Yesu, shetani kwa damu ya Yesu. Nami ninamshinda shetani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kwa neno la Kristo, na kwa neno la Kristo. Mungu ataniokoa na mtego wa shetani na tauni yote na mateso yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu ataniokoa na kila neno baya, na kila neno baya, na kunihifadhi hata nifikie ufalme wake, hata nifikie ufalme wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninafuta mipaka iliyochorwa katika ulimwengu wa roho ili kunizuia nisivuke katika maisha, ili kunizuia nisivuke katika uchumi, ili kunizuia nisivuke kiroho, ili kunizuia nisivuke kimaisha, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninavunja minyororo ya kiroho katika maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaivunja sasa, ninaivunja sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kusema na Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rapo shanda rabo sika ndoro bokosira, katika jina la Yesu tunakuomba e Bwana, ukumbuke agano, kumbuka agano la Ibrahim katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na ukatuangalie e Bwana watoto wako, ukatupigania watumishi wako, ukatuvushe watoto wako, ukatuvushe watumishi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za mapingamizi zinazosimama katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninazikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kuziamuru kuachia hiyo familia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka kwenye hiyo familia,
Toka katika huo mwili sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, achia hiyo biashara sasa, katika jina la Yesu Kristo, achia hiyo tumbo sasa, achia hiyo mikono sasa, achia hiyo miguu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaitia agano la Ibrahim, agano la Ibrahim katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh Mungu, tizama agano la mtumishi wako Ibrahim, tizama agano la mtumishi wako Ibrahim, na ukatuangalie watumishi wako, ukatuangalie watoto wako, ukawaangalie watumishi wako, ukaliangalie kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Randoroboshika ndarabakasira roko shandarabasanda rabakosira rando roboshanda rabasanda rabakokora kando roboshi kanda rabashindi ya sanda rabakosira, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, ninaachilia uponyaji katika huo moyo sasa, katika jina la Yesu Kristo. Huo uchungu katika moyo ukaachie sasa, ukaachie sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Pokea uponyaji sasa kwenye moyo wako, pokea uponyaji kwenye nafsi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninaachilia agano la damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo aliye hai, damu inayoachilia mwanzo mpya, damu inayoachilia ushindi katika jina la Yesu. Wakamshinda adui, wakamshinda shetani, wakashinda mapepo na majini kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, tunatumia damu yako Bwana Yesu, tunaweka imani yetu kwenye damu yako, tunaweka imani yetu kwenye damu yako, damu yako iliyomwagika katika jina la Yesu Kristo aliye hai, damu ya Yesu inayonena maneno mazuri kuliko damu za kafara, kuliko damu za mapepo na majini, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, ikaachilia ushindi kwa ajili yako, ikaachilia ushindi kwenye maisha yako, ikaachilia ushindi kwenye familia yako, ikaachilia ushindi kwa watoto wako, ikaachilia ushindi kwenye biashara zako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ikafungue mikono yako, ikafungue kazi za mikono yako, ikafungue miguu yako, ikafungue hatima ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, nami ninaandika ushindi, ninaandika kuvuka, ninaandika mafanikio katika maisha yako. Oh, Jehova, wewe ni Mungu mwaminifu wa maagano. Oh, wewe ni mwaminifu wa maagano. Ukiahidi Mungu unatekeleza, ukiahidi Bwana unatenda. Ulimwahidi Sara na Ibrahim ya kwamba utawapa mtoto na ulihakikisha unatimiza ahadi yako. Wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushindwa. Oh, ndaraboshandarabasandarbakokora. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Rapashanda rabasanda rabakokora rikanda rabashanda rabasaka. Huo mnyororo uachie sasa katika jina la Yesu. Huo mnyororo katika ulimwengu wa roho tunauvunja sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uachie maisha yako, uachie maisha yako, uachie mwili wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inatangaza uhuru kwa ajili ya nafsi yako, inatangaza uhuru kwenye familia yako, inatangaza uhuru kwenye mwili wako. Yesu anafanya kitu kwa ajili yako, Yesu anafanya kitu kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hicho kifungo kinaachia. Oh, magereza yanatema watu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mashimo yanatema watu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu Kristo aliye hai, Kristo aliye hai. Yesu anaugua kwa ajili yako. Yesu anaugua kwa ajili ya watoto wako. Yesu anaugua kwa ajili ya familia yako. Yesu anaugua kwa ajili ya nafsi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na damu yake iliyomwagika inasema maneno mazuri kwa ajili yako, inasema ushindi kwa ajili yako, inasema kuinuliwa kwa ajili yako, inasema kuvuka kwa ajili yako, inazungumza mafanikio kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Karabashandarabasandarabakoria saka, katika jina la Yesu. Karabashandarabasandarabakoria. Ukombozi maana yake kurudisha kitu kilichochukuliwa katika umiliki wako. Ukombozi maana yake kurudisha kitu kilichochukuliwa kirudi kwenye umiliki wako. Na kwa damu ya Yesu Maandiko yanasema tunao ukombozi, si tu ukombozi, lakini na msamaha wa dhambi katika jina la Yesu Kristo, sawasawa na wingi wa neema yake, sawasawa na wingi wa neema yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie Mungu vile vitu ambavyo vilipotea katika familia, oroboshika na rabasaka, ile amani iliyopotea irudi, ile amani iliyopotea irudi, kile kicheko kilichopotea kirudi, zile baraka zilizopotea zirudi, ule uzima uliopotea urudi katika jina la Yesu. Orobos, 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 ondorobos, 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 ondorobos. Orobos, ondorobos, ondorobos, shikilia sana, ile nuru irudi, ile nuru irudi. Oh, tizama watumishi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, rudisha baraka zao, rudisha ushindi wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, rudisha uzima wao e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rudisha amani yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Irudi kwenye ndoa yako, irudi kwa watoto wako, irudi kwenye kazi zako, irudi kwenye biashara zako katika jina la Yesu Kristo. Kibali kirudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Heshima irudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Rapo sanda rabashanda, amani ya moyo wako, amani ya nyumba yako ikarudi sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amani kwenye familia yako ikarudi sasa, irudi sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunaidai katika ulimwengu wa roho, tunaidai katika ulimwengu wa roho, tunaidai kwa damu ya Yesu, tunaidai kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunaikomboa kwa damu ya Yesu, tunaikomboa kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huo ushindi tunaudai katika ulimwengu wa roho, tunaukomboa kwa damu ya Yesu na kuamuru urudi kwenye maisha yako, urudi kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako. Karabashanda rabasaka. Maandiko yanasema kila atakayeliitia jina la Yesu atapona. Kila atakayeliitia jina la Yesu atapona. Sasa unisikilize, nitaenda kwa hesabu mara tatu. Nitasema katika jina la Yesu. Nikishasema katika jina la Yesu, utaita Yesu kwa sauti kuu. Ita kama vile alikuwa anakupita anaenda kumsaidia mtu mwingine badala ya kukusaidia wewe. Ita kama vile alikuwa anaenda njia yake ili aache anachokifuata ageuke akufuate. Moja, ukishaita Yesu, chochote utakachosikia kusema hapo sema, lakini ita Yesu kwa sauti kuu. Moja, mbili, tatu, katika jina la Yesu.
Yes, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea ushindi wako, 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 pokea ushindi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ushindi wako, pokea ushindi wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi wako, pokea, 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 pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea ushindi wako.